Ni wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa tunakutana Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni kuwa pamoja kwa ajili ya kuendelea kuzipata habari hizo moto moto kutoka kwetu. Yako mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii nzima ya leo. Cha msingi ni wewe kuwa na sisi kuendelea kupata habari hizo moto moto. Nikukumbushe kusubscribe na kutana on notification kama hujasubscribe na kutana on notification, sababu kuna mambo mengi makubwa ambayo tumekuandalia kwa siku hii nzima ya leo. Kuna full package kwa ajili yako wewe mdau wa Fety Media, lakini pia isiishie kwako tu, hakikisha unakuwa miongoni mwa mtu ambaye anasababisha mtu apate kutujua Fety Media kwa kumtumia link na kumkaribisha kwa hali na mali apate kujua Fety Media kuna nini huku. Bana, miongoni mwa habari ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo nikimhusisha bwana Billnass, msanii wa hip hop huyu kutoka hapa nchini Tanzania. Aha, bana, posti yake imekuja kuwachukiza wengi kama sio wachache, ikihusiana na swala la kumpongeza bwana ndugu yetu huyu wa familia kwa jina la Idris Sultan, akiambatanisha siku ya leo posti ya kumpongeza kwamba anukuu kama alivyokuwa ameandika katika posti hiyo. Aha, anakuambia hongera sana Idris Sultan kwa sababu alimtagi pale, nilishindwa kukuposti kwa sababu mwaka huu 2006 nilikuwa niko chuo mwaka wa kwanza, so now ninakupongeza sana, hongera kwa ushindi wa dola milioni 3. Na ikumbuke tu bwana huyo Idris Sultan alikuwa ameshinda dola hizo milioni 3 katika masuala fulani hivi ya mashindano ya Big Brother ambayo yalifanyika huko nchini Nigeria, na alikuwa amezua balaa kubwa sana baada ya kutoka kule na kurudi Tanzania. That time alikuwa yuko katika swala zima la mahusiano na bibi Wema Sepetu. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba hiyo pesa design kama mwanadada huyo Wema Sepetu alihitaji au walikuwa wameitumia kisawasawa mpaka kuhakikisha pesa imekwisha kabisa, afu mwisho wa siku design kama wakaja kushindwana. Lakini pia ikumbukwe alikuwa naye kabla hata ya kuingia katika mashindano haya ya Big Brother, lakini vile vile wakaendelea kwa pamoja baada ya ushindi huo mnono wa kupata almost milioni 700 za Kitanzania, dola elfu not dola 3,000, dola milioni, I mean, dola milioni 3. Umeona eh? So ni vitu ambavyo vimeendelea huko, na miongoni mwa kitu ambacho kimewachekesha au kuwafurahisha wengi ni ile comment ya msanii Ommy Dimpoz ambaye alikuwa amecomment katika hiyo post kwamba hivi baada ya ushindi ndo akakutana na Wema Sepetu. Then chini pale tukamwona bibie Wema Sepetu akaja kureply kwamba sipendi ugomvi, sijawahi kula mia yake, ye mwenyewe anajua. Umeona, na imekuwa ni swala ambalo pia Wema Sepetu kila akifanyiwa interview akiulizwa kuhusiana na ushindi mnono aliopata bwana Idris Sultan kuhusiana na zile pesa ndefu ambazo alishinda katika Big Brother, amekuwa akikana na kuzungumza hakuwahi kula hata shilingi 100 ya ndugu yetu huyo Idris Sultan. Lakini bibi Idris Sultan amepata kudondoka pale na kusema nipeni muda, huu ni wakati wa kikao cha familia, tutajadili jibu langu ili isiwe jibu la hasira kali. Umeona eh? So baada ya bibi Wema Sepetu kucomment vile, yeye akaja pia kumalizia bwana Idris Sultan kwamba anahitaji muda zaidi, lakini asije akajibu sasa hivi, akajibu kwa hasira. So ni vitu ambavyo vimeendelea huko, wengi wao walikuwa wakicheka, wengi wao walikuwa wakimsema Nenga umekosea na nini, kuamsha vitu ambavyo vilikuwa vishaisha. Lakini asilimia kubwa ya watu famous hapa, kina Mwana FA, kina nani, wengi walikuwa wamecheka. Kwa ni swala fulani kama wamechukulia kwa utani. Sasa sijajua pia kwa upande wa bibi Wema Sepetu kutokana na jibu ambalo ameliachia hili, Eza alikuwa yuko kwenye utani na yeye, sababu hajaonyesha emoji yoyote ya kuonyesha pengine alikuwa anacheka au namna gani vipi. Lakini pia kwa upande wa mshtakiwa au mtu ambaye anatuhumiwa Idris Sultan, pia na yeye hakuonyesha emoji yoyote kwamba yuko ana furaha, yuko katika jokes au kitu gani. So ni vitu ambavyo vinaendelea huko, lakini pia imekuwa ni kitu cha watu wengi kumind kwa nini bwana Billnass apate kuposti kitu kama hicho ambacho anajua tu moja kwa moja kitakuja kumlenga mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu ndio watu ambao walikuwa katika mahusiano kipindi hicho, na pesa hizo kwa amepata ni nyingi sana, na vitu vya chini chini ambavyo vilikuwa vinaendelea ni kwamba bwana bibie Wema alikuwa anahitaji hajengewe nyumba, afanyiwe vitu tofauti tofauti kutokana na ile pesa ya ushindi ya ndugu yetu huyu aliyoshinda katika Big Brother ambayo ilifanyika 2006 nchini Nigeria. Umeona, so vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Na kubwa kuliko ni kwamba jibu la Wema Sepetu limeonekana kuwa ni la ukakasi zaidi, au ni jibu ambalo inaonekana amechoka. Kwa nini watu wamekuwa wakimhusisha kila siku na ushindi wa miaka hiyo ya nyuma ya kijana mwenzetu Bwana Idris Sultan? Kipindi hicho ndo anajitafuta tafuta katika masuala fulani, mpaka leo anazidi kumzungumzia. So ni kitu ambacho tuko nacho hapo, na kama kutakuwa na lolote ambalo litaendelea kuhusiana na hilo jambo bwana, hatuwezi tukaliacha, tutakusogezea hapa mezani ili upate kujua kinachokuwa kinaendelea. Lakini pia kuna moja nyingine, Bwana Wema, Bibi Wema Sepetu pamoja na Idris Sultan walikuwa katika mahusiano, walikuwa wako in love kweli kweli, lakini mwisho wa siku wawili hao wakapata kuja kutemana kutokana na sababu fulani fulani ambazo hazikuaga wazi officially, japokuwa walikuwa walibahatika kupata mtoto, I mean watoto, walipata Wema Sepetu mimba ya watoto mapacha, lakini mwisho wa siku inavyosemekana mimba ile ikapata kuharibika. Japokuwa kuna watu wengi walikuja kusema kwamba pengine Idris Sultan kipindi kile alikuwa anahitaji sana mtoto, so jambo la Wema Sepetu kushindwa kubeba mimba likamkatisha tamaa hata yeye kuendelea katika mahusiano na Wema Sepetu. Na ukiangalia kipindi hicho kwamba design kama wazazi wa Idris Sultan walikuwa wanamuomba sana mtoto wao apate kuwaletea mjukuu, so inaonekana pia ni miongoni mwa source ya yeye kuachana na Wema Sepetu. Lakini pia inaonekana pia baada ya ushindi ule bana, mtu mzima akaona design kama huyu Wema Sepetu ataweza kanifilisi na nini. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kwamba baada ya yeye kushinda afu wakawa pamoja, mwisho wa siku pesa zikaisha, design kama Wema Sepetu akaanza kuleta dharau na vitu vingine kama hivyo. Hapo ndio source ya yeye kuachana au kutemana na Wema Sepetu. Ikumbuke tu bwana, Wema Sepetu sasa hivi yuko na penzi lake mwenyewe na Whozu, naendelea kuvibe kwa pamoja na mapenzi ni moto moto, licha ya kwamba amekuwa akipitia pia katika changamoto za watu kumsema kutokana na naniliu, kumsema kutokana na yeye kuwa katika mahusiano na vijana wadogo, ili hali alikuwa na uwezo kukaa kustick na watu ambao ni watu wazima wenzio kufanya maisha. Lakini pia swala zima ambalo lilikuwa likimtesa ni swala la yeye kukosa kubeba ujauzito, yani kukosa kuitwa mama kwa muda mrefu sana. Hilo swala limekuwa likimvuruga sana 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 kwa upande wake Wema Sepetu na mafans mbalimbali ambao walikuwa wakienda kukomenti juu ya yeye kushindwa kubeba huo ujauzito. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Yako mengine makubwa tu, cha msingi kama hujasubscribe wewe ni kusubscribe na kutani on notification, na ninaendelea kusisitiza isiishie kwako tu, wa link up your friends, wapate kujua kipi ambacho kinakuwa kinaendelea upande huu wa Fety Media. Tuko na habari za michezo, habari za mikasa, lakini ukizungumzia tu katika msimu mzima huu wa kuelekea uchaguzi mkuu nchini kwetu hapa Tanzania, basi cha msingi tu ni wewe kukaa karibu mwanasiasa, mwana michezo, mwana kupenda habari motomoto za entertainment news, basi zote utakutana nazo hapa Fety Media. Fety Media, always your better, better for life. Asante sana.